Vipi? Ni noma, ni mbaya. Hello. Guys, if you want hate, don't hate on Susumila please. Don't hate on him. Kwa nini umchukie? Kwa nini umchukie? Kama unajua Susumila alikotokea, akatengeza connection zake hadi sasa. So ukimwona katika majukwaa ya rais huko, sijui kila time event ikitokea ambao kuna event kubwa rais anakuja, lazima Susumila awe. Ni kwa sababu Susumila ametengeza program zake ama mikakati ama connection zake back 2007 huko na kina Ali Hassan Joho akiwa Kisauni. I don't know what is 2007, I don't know when huko, wakati siasa duni ikianza huko, na ngangari kinoma huko, alafu akapigana Ali Joho bado yupo, yupo ngangari, yupo ngangari kinoma. Wakumbuka hizo anga mzee, hizo siku bana, achana nazo sawa. So alitengeza channel zake huko mapema, umeelewa? So yeye kuwa karibu na wanasiasa ilianzia way back, na hiyo inamfanyia mambo yake yanakuwa rahisi. Alafu akona catalog kubwa, ngoma nyingi kali ambazo lazima apate show, umeelewa? So tuache hate, utengeza channel zako vizuri, connection zako vizuri, ishi na watu poa, then kila kitu kitakuja kuwa mbele baadaye, kitakuwa kizuri kwako, huwezi jua nani atakufaa mbeleni. Na pia kitu nyingine najua ni kwamba Susumila anajua kuishi na watu vizuri, siambwe na mtu. Kuna siku nilikuwa nimemfuata pale SQ Records town pale, wakati huo ulikuwa na kamera nini nini na shoot shoot, so nikaenda kumfuata, alikuwa na shoot mambo na mazingira, environment nini nini ya Mombasa County. So nimeenda nikamwambia, bro, nataka kufanya ABCD, akaniambia haina noma. So tukashuka pale SQ, lakini kabla nionane naye aliniambia ngoja kwanza nafika hapa, kuna mahali hapo ilikuwa inaenda kulikuwa kuna road show inafaa ifanyike, alafu kuna hela inaingia sasa, sijui nini nini hapo, enda kaelewane. So akaenda, aliporudi nikapiga video yangu mimi, alafu tukaongea mawili matatu, akaniambia unajua lazima uishi na watu freshi, hao jamaa nataka kuongea nao, lazima tuelewane, ndo kila kitu kiwe sawa, ndo baadaye kukitokea issue nyingine wanaweza recommend ni kuendeleza kutia hela. So umeelewa? So lazima ujue kuishi na watu poa, ndo ili kukitokezea kitu yoyote anakurecommend ule mtu kwamba tufanye kazi na mtu fulani kwa sababu mtu fulani ni mtu poa. Ushaelewa? Anaishi na watu vizuri, ana heshima na nidhamu, alafu pia performance yake ni nzuri, ana perform, ukimpatia kazi anaideliver vizuri. Hiyo ndo siri ya mafanikio ya Susumila. Sawa, achana na haya mambo mengine yote. Alafu hatuwezi mchukia Susumila. Kwa nini jamani, eh? Kwa nini yani? Kwa lipi? Sio hivyo bana. So ni hayo kwa upande wa Susumila. Yeah. Aha, event alofanya ilikuwa event poa ya Kwale, ilikuwa kubwa. Niliona pale yeye na Abdalla Chikuku Chikuze, hey, jamaa la mavuvu zela. Yeah, walikuwa wamepiga maneno yao ma oversize, lakini event ilikuwa poa. Hii ya Our Ocean conference ambayo ilikuwa imefanyika Mombasa, tukiwa rais alikuwa, mawaziri na governor pia nini nini. So ilikuwa fiti yeye kuperform pale na watu kujibamba, kitu poa. Na pia naona watu wengine walipata nafasi, makamanda walipiga show, umeelewa? I believe waliua kinoma noma, umeelewa? Ile ni kutengeza nafasi. Ukipewa lile jukwaa, hakikisha unafanya kitu ambacho kitaacha impact. Kesho, kesho kutwa ukiwa na event unatafutwa. Kwa sababu gani? Ulifurahisha watu na watu waliridhika na kile ambacho ulichokifanya pale. Sawa sawa, tuache chuki za kwamba mbona mtu fulani kaitwa kutoka nchi fulani. No, hiyo tuachie. We chapa yako vizuri, hata ule mtu akija aone, kumbe nimekuja huku, lakini kumbe wenyeji pia wana watu wao na wanafanya vizuri, mpaka ule mtu atamani kufanya kazi na wewe, unaelewa? So hicho ndo kitu muhimu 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 sana unafaa ukizingatie. Chapa kazi until mtu mwingine wa nje pia aseme, huyu jamaa ni mzuri, nataka kufanya naye kazi. Hiyo ndo kitu muhimu. Chuki tuweke kando, tuchape kazi. Kwa upande wa pili naona pale ndugu yangu mkali Happy C anaachilia EP yake hapa ya ngoma ngapi? Ngoma sita hizi, 1 2 3 4 5 6, ngoma sita. Yes. Mkali, yes, naona hii EP yako. Mimi hata sijui yaitwaje, maana ile jina hata sijui niliteje. Sijui ni hisia V, sijui ala, sijui ama ni jina liitwaje, mimi sielewi. His CIA, hii sijui ni 6 ama ni ngapi, mimi sielewi. Mkali bana, wewe tuambie bana. Mkali, tuambie eh?
Lakini I believe itakuwa moja safi sana. Naona tracklist pale kuna single Beautiful na Ng'ang'ana, Kieleweke, alafu nyingine Love is Unfair na Bad Girl. So tumpe sikio, tumpe sikio Happy C akiwa atakuwa ameachilia hii EP yake. Yep. Alafu mbali na Happy C kuna Eko, alikuwa nimeona kipande chake ameweka pale katika social media akisema kwamba hizi ndo vile video ambazo zitaniharibia ndoa. Ya kwanza kumbuka ilikuwa ni ile na Susumila, akisema itawaharibia ndoa, Mama Sofironi akapiga kelele. Alafu kuna hii nyingine ambayo amefanya na Lewi K, inaitwa Anita. Hai! Hii, pale kwa ile bot Eko ameketi hivi, alafu ile mwanadada iko hapa na mrombosea. Alafu kuna part hiyo dakika ngapi? Dakika 1 seconds, dakika 1 seconds 58. Yule mtoto bana, nikaona pale amesimama ana tattoo hapa kwa kiuno, mtoto ana tattoo kwa kiuno, alafu ile nguo amevaa. Ii, Eko wewe, ai, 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 ile lazima mama apige kelele, ile lazima mama apige kelele bana. Ai, ni majaribu wewe. Yataka roho kuwa na msanii. Ulizeni watu wangu. Ay, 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 ay. Oi, congratulations to Mbale Mbale. Yo, nice to meet you, nice to meet you, nice to meet you. Mbale Mbale, mambo vipi? Congratulations man. Kitu nahitajika tu ni uongeze pumzi na ukuwe na speed kiasi. Mi najua mambo ya boxing siyajui, lakini kupitia na zile comment za watu nimeona wale ambao ni maboxer wanasema speed na pumzi, umeelewa? Kwa sababu round ilikuwa ni tatu, round 1 2 Mbalimbali ilikuwa amelemewa, Alfayo ilikuwa yuko vizuri sana, umeelewa? So kama ile round 3 si ile KO, Mbalimbali tungeenda na point angeshindwa. So bro, big up, lakini angalia kila mechi zako, nenda kaangalia zile video. Ukishaziangalia zile video utaona makosa yako ni gani, alafu utarekebisha kupitia yale makosa, umeelewa? Lakini nimeona zile zoezi zako nini pale kichanga sana Nyali Beach nini nini, ah bro, muhimu muhimu. Sasa ni either upunguze mwili kidogo uwe faster, ama uongeze bidii uwe faster na uwe na kitanki kiishi yani, kwa sababu mimi najua mzee, ngumi si mchezo, si mchezo. Ukipewa dakika 2, hata ile ya pili haifiki mzee, huo umeishiwa, kitanki kiko empty, wavuta lakini hakuna kitu kinakuja. Si uliona kina Gashau eh? Ah, shalemewa, ameisha, kitanki kimeisha bro. Kitanki kimeisha. Unaweza kuwa na mwili mkubwa, uko na power ya kubeba vyuma, wainua heavyweight, lakini hauna pumzi. Kile kitanki kikishaisha pale hivi dakika 2, 3, 4, kalas bro. Na huwa si unajua tu vita huwa dakika kwanza ya pili hizo, ukiwa hutawezana hapo, ah bro, kitanki kimeisha, hakuna kitu chengine utafanya. So Mbalimbali, congratulations, umetuwakilisha vizuri. Una mwenzako upande wa pili Munawar kule pia na yeye alienda draw. Kwa sababu gani? Pointi, pointi muhimu, pointi muhimu. Mtu anakudona tu pap, pap na pointi zinaandikwa zile, ushanielewa? Baadaye pale kama hungempiga ile knockout ingekuwa umeshindwa na point pale, kwa sababu jamaa alikuwa amekulemea kiukweli, ushanielewa? Lakini champion, congratulations, nice to meet you, nice to meet you mazee. Nimefurahi sana. Tuendelee kushabikia watu wetu, tuendelee kushabikia wasanii, wanandondi, mafootballers, umeelewa, waweze kutuwakilisha vizuri sana. Ni muhimu sana, ni muhimu, ni muhimu sana. Tuoneshe Mombasa tuko vizuri. Napenda kuongelea Mombasa kwa sababu